Sisi tulibishana sana na Magufuli vibaya sana, na nyie mnajua. Na sisi hatuwezi kumuunga mkono mtu aliyejaribu kumuua Lissu kwa sababu tunamwambia demokrasia, hatuwezi. Lakini Magufuli aliliona hilo, akaanzisha kitu kinaitwa Kwala, bandari ya nchi kavu ya Kwala, akatenga eneo la Zambia, eneo la Kongo. Sasa ili mzigo wa Kongo ukienda pale uwe rahisi kuusoti, mtu achukue. Leo matajiri, watu wakina GSM, wakina Azam, sio wakina nani, wanamiliki maeneo ya kutunzia mizigo. Ukienda kule Dar es Salaam, kila eneo linanunuliwa, unasikia GSM amechukua hili, si nani amechukua hili, wanayavunja ili waweke sehemu ya kupaki makontena. Sasa mtu anakuja kutoka Kongo, ameagiza mzigo wake China, ana kontena 10. Kontena moja inawekwa Mwananyamala, nyingine inawekwa Sinza, nyingine inawekwa Posta, ili apate usumbufu. Hii aitafute siku moja, nyingine aambiwe iko kule Sinza, aende ichukue, aje kuchukua ya tatu, zimeisha pita siku 5, anaanza kuchajiwa kitu kinaitwa storage fee. Mnanielewa vizuri? Yaani ili mradi tu wakufanyia usumbufu, wa kufanya efficiency ili wakudai pesa. Sasa hawa wanakuja kuleta efficiency, nani atakuja kupita kwenye usumbufu? Nyie askari mliotumwa mmevaa kiraia raia, mna rekodi. Nani atakuja kupita hapa mpate mishahara? Hivi mnanielewa nyie watu? Wangapi mnaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo ndugu zangu, watu wa Tunduma, nchi hii ni ya kwetu na ustawi wa watu wetu unawategemeeni nyie, unategemea nchi nzima. Tukianza kuzungumza si matatizo ya wizi wa, si wizi wa mbolea, si wizi wa nini, si nini, matatizo yaliyoko hapa ndiyo yaliyoko Tarime, ndiyo yaliyoko Mbozi, ndiyo yaliyoko kila sehemu. Kwa tatizo la nchi hii ni kwamba nchi hii ina ugonjwa, ina kansa. Kansa inatafuna nchi yetu. Na kwa sababu una kansa unatakiwa kupimwa sawasawa, upewe dawa sawasawa.